Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Kama kawaida, sisi huwa tunawaletea habari zote zote, na nyingi huwa ni nyinyi wabunge wetu mnakuja DM na hizi story na mnapenda tuzidadavue, tuziongelee, na wengine mnasema kwamba kisauti bwana, tunapenda jinsi unavyodadavua hizi story. Na story ya leo bwana, tunaye mwanadada Monalisa ambaye ni mwigizaji fulani wa Bongo Movie. Alikuwa na heshima kubwa sana. Kama kuna watu ambao wamejijengea heshima kubwa ni mwanadada Monalisa ambaye tunajua mama yake mzazi Natasha alikuwa mwigizaji na Monalisa akawa mwigizaji na mtoto wake Sonia amekuwa mwimbaji, na of course Monalisa hadi hivi sasa ana watoto watatu. Lakini bwana, kuna siku Monalisa aliposti kupitia Instagram yake na akawa amesema kwamba aliposti actually ameposti watoto wake wote watatu na akasema kwamba sioni haya hata kidogo tena, I'm so proud kuwa mama wa watoto hawa, na kutangaza hadharani kwamba kila mtoto ana baba yake na baba zao wanajijua na ni baba zao hasa, ameandika Monalisa. Aidha, Monalisa akaongezea kuwa ujumbe kwako ni huu, wewe unaijiona ni malaika kwamba upo kwenye ndoa na huna watoto halali. Jitathmini kabla hujajinyoshea kidole. Kama ni mwanaume, angalia vizuri wanao, kweli ni wako. Kama ni mwanamke, usijishaue, jiulize mmeo hana watoto nje. Hayo ni maneno ambayo Monalisa aliandika kwenye peji yake na kama ameposti watoto watatu, lakini DM yetu bwana ikafura, yani watu walituma ujumbe mwingi sana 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 sana, na wengi wakasema Monalisa si malaika kama watu wanavyomchukulia vile, na angekuwa malaika basi angeweza kudumu kwenye ndoa. Lakini tukawambia mbona kama vile mume wake wa kwanza alozaa naye Sonia alifariki dunia, na wakasema kwamba huyo Tyson alifariki akiwa ameshaachana na Monalisa, na wengi wakasema Monalisa ana tabia za kutembea na wanaume za watu, yani si mtakatifu kama watu wanavyomfikiria. Yani Monalisa amezaa na waume za watu na mpaka sasa hivi anadeti mume wa mtu. Ni kitu ambacho kimetushock sana, kwa sababu watu wengi ambao huwa tunawatangaza tangaza na tunawapa masifa hayo, mara nyingi unakuta mwanadada Wema Sepetu amefanya hiki kidogo tu kimeshaenda kwenye magazeti, mwanadada Hamisa Mobetto amefanya hiki kidogo kimeshaenda kwenye magazeti, Kajala amefanya hiki kimeenda kwenye magazeti, lakini mbona Monalisa haandikwi? Na ni kweli anatoka na waume za watu, na ni kweli kazaa na waume za watu, mimi na wewe hatujui, ila DM za Original East zimemwagika na wabunge wote wanadai kwamba Monalisa si malaika kama tunavyomfikiria, bali ni mwanamke fulani ambaye anatoka sana na waume za watu, na inasemekana, of course, inasemekana kupitia DM zetu kwamba mwanaume ambaye anamuunganisha Monalisa na waume za watu ni mkaka Steve, kitu ambacho kimetushangaza sana kwa sababu kweli Steve huwa ana skendo hiyo ya kuuza wadada wa Bongo Movie, lakini hatukuweza kufikiria kwamba anaweza kupenya kwa mtu kama Monalisa, kwa sababu kwa wakaka wa mjini ambao wanaongoza kuuza wadada huwa kuna Mwijaku, huwa kuna Steve Nyerere, lakini hatukuwahi kukaa tukawaza kwamba mtu kama Steve ana uwezo wa kupenya kwa Monalisa na kumuuza. Mimi na wewe hatujui, ni story tu za DM na sisi tumezileta ili nyinyi wabunge mcomment down below tu discuss hii topic. Je, ni kweli Monalisa sio malaika kama inavyosikika? Na je, swala la kuzaa watoto watatu na baba tofauti ni kawaida ama tumjaje? Mimi na wewe please, nyinyi ndio tunawasikiza zaidi. Comment down below. Usisahau ku subscribe button na notification bell na kubaki hapa hapa mpaka wakati mwingine. Sisi ndio Original East Media tunawaambia bye bye.